Nitazungumza kama mudiri kakaa hapa. Basi sisi katika moja ya ushahidi wetu wa shughuli za Maulidi, tukisimama hatuzungumzi aya wala hadithi. Sisi tumepokea kwa mzee wetu Sheikh Suleiman, yeye alikuwa aenda maulidini na kaanzisha shughuli hizi zifanywe, basi sisi yatutosha kwamba shughuli hizi zafaa, hatuna haja tena ya maelezo mengine. Ila moja nitakuwa naendelea nalo, sababu umezungumza Sheikh Suleiman kwa hapa Bwiti. Kwa maana hiyo mimi nami nitakuwa ni mtu wa Bwiti pia,
Kweli.
sababu Sheikh Suleiman ni mtu wa Bwiti, nami ni mtu wa Bwiti, na napenda kuwafahamisha watu wa Bwiti wenzangu, mimi niliwachwa katika hii taasisi sasa hivi watu wengi sana huona kama mimi ndiye mtoto wa mwisho wa Sheikh Suleiman. Watu waona hivyo na wengi waelewa hivyo kwamba Sheikh Makata ndiye mtoto wa mwisho, ndio mtoto wa mwisho wa Sheikh Suleiman. Miato kwenye taasisi niongozi, ndiye kiongozi mkuu, ndiye mwenye maamuzi yote ya taasisi. Lakini sasa mimi nami ninao ndugu zangu
Tayib.
ambao wanifuatia mimi na Sheikh Hitami pale ambaye ajulikana, baadhi ya watu wamfahamu. Sheikh Hitami, simama kidogo. Huyu Saad Hitami, Sheikh Hitami, huyu ni mtoto wa Sheikh Suleiman, wala wasiofahamu, na ndiye mtoto wa mwisho wa Sheikh Suleiman. Kwa haya nilianza kueleza Numi kule kwetu, nikawafahamisha wazee wenzangu wa Numi ambao hawamfahamu, na leo nao nimekuja Bwiti kwetu tena namfahamisha yule bwana ndiye mtoto wa mwisho wa Sheikh Suleiman. Mimi ni mtoto wa mwisho wa Sheikh Suleiman upande wa mama. Mama yetu aliyotuzaa mimi ndiye wa mwisho. Alafu sasa wale nao na mama yetu mwingine ambaye yuko hai mpaka sasa, yupo pale Zaharau, ambaye tumeachwa naye, yule naye ndio mtoto wa mwisho. Huo muone yule, mfahamu, yule ndiye namtangaza.
Tayib.
Maana leo nipo, kesho sipo.
Ni kweli.
Huo bila kumtangaza mimi aweza akajakosa mtangazaji. Kwa sasa natembea naye kuwafahamisha watu. Kwa ndugu zangu, mimi nilisimama kutoa salamu tu, nifahamu wale watu wa Bwiti kwamba mtu wa Bwiti mwenzenu nipo na ndiye ninaiongoza Zaharau, iko chini yangu kwa sasa hivi.
Inshallah. Tayib, tayib.
Basi ikiwa yaendelea vizuri iko chini yangu, ikiwa yaenda vibaya iko chini yangu. Kwa ikiwa yaenda vizuri, niongozeni vizuri, shaurini vizuri, tuendeleze zaidi.
Inshallah.
Na kama mwaiona yaporomoka, msisite kuja kuniweka vikao, kunirekebisha kwamba hapo usiende hivi, hapa nenda hivi, hapa usiende hivi, ili tukitengeneze chombo chetu kilichoachiwa na wazee wetu. Ndugu zangu, kwa machache haya nadhani atakuwa yameeleweka.
Tayib.
Muda umekwenda mno, ningezungumza lakini muda umekwenda sana, ila tu napenda sana kumpongeza Sheikh Ramadhani. Waadhi wake kwa kweli akiutoa mimi wanipendeza, maanake waeleza mtu ambaye hakuelewa na kuna kutokuelewa na kutokutaka, yaani takuwa mwenyewe hataki tu huyo kwamba yeye kang'ang'ana hivi, sababu kuna watu duniani wameungwa hivi, yaani yeye namna yote lazima ashinde. Basi mweza kaa mpaka asubuhi kwa mwabishana, aelewa, lakini hataki shindwa, shati ashinde yeye. Wako watu namna hiyo. Sasa wewe utabishana naye kwa kweli utakupotezea muda wako bure. Kwa ndugu zangu, nafurahi tu kuja kuiona jambo letu limekwenda vizuri, pamoja na kwamba niliambiwa kidogo kuna kuyumbayumba kwa mambo fulani, lakini jambo limekwenda sawa, jambo limekamilika, hatuoni kilichokuwa kimepungua zaidi ya kuona jambo limekwenda vizuri.
Allahumma. Na nimetulia inshallah. Wallahi sheikh uzuri kabisa.
Nawashukuruni sana, na pia katika msafara wangu huu mzee usimama tena.
Ya ndoa kila mtu endalala. Kuna kuitana.
Huu ni katika wazee wetu ambao tuliwachagua pale katika baraza langu la wazee, wako wazee kama watano sita hivi katika mji, lakini pamoja na hapo ni mjomba wangu, ndugu na mama yangu, baba mmoja na mama Mwantime ambaye ndiye mama yetu si Sheikh Muhammad, Sheikh Nyamisi, Sheikh Maalim na Sheikh Abdallah. Mimi ndio wa mwisho wao. Huu ni mjomba wetu, pamoja na kwamba ni katika baraza langu la wazee na washauri wangu, lakini pia ni mjomba wangu. Kwa mkamuona mahali muone kwamba mmemuona mjomba wake Mudiri.
Aitwa nani?
Salamu alaykum.
Aitwa nani? Aitwa nani?